So guys, leo naenda kuhadithia story. So nikisema hadithi hadithi, mnasema hadithi njoo, sawa?
Mm.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Atenjo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Intinjo.
Mi unajua kuna kitu yenye hamjai jua. Mnajua kitambo non-living things. Unajua non-living things ni zile vitu zenye
Zisina wai.
hazina uhai. So unajua kitambo zilikuwa zinaongea kama watu. So kulikuwa na msichana mmoja alikuwa anaitwa Maria. So Maria alikuwa siku moja akaamuka akasema yeye kila kitu alikuwa anaomba mama yake, mama yake alikuwa anampatia. Sasa siku moja akaamuka asubuhi na mapema akaambia mama yake, mama, leo nataka kukula nyama. Mamake akamuuliza nyama ya nini? Akamwambia nataka kukula nyama ya kuku. Unajua nyama ya kuku efu?
Mm.
Sasa mama yake akamwambia mimi siwezi kataa kukupatia kuku, tafuta kisu, kisu kitamkata kuku, kuku atakuwa nyama. Unajua nilimwambia mpaka kisu ilikuwa inaongea, vitu zilikuwa zinaongea mpaka kisu ilikuwa inaongea. Maria akaenda kwa kisu akamwambia, kisu nipe nyama. Kisu akamwambia mimi sitakunyima nyama, enda utafute moto. Moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akakimbia akapata moto, akaambia moto, nataka nyama. Moto ukamwambia yatafute maji. Maji yatauzima moto, moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akaenda kwa maji, akaambia maji, maji nataka kukula nyama na moto umenituma kwako. Maji akamwambia mtafute ng'ombe, ng'ombe atayanywa maji, maji yatauzima moto, moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akaenda akatafuta maji. Sasa maji akamwambia, akaambia maji nataka nyama. Maji akamwambia ndio utafute ng'ombe. Ng'ombe atayanywa maji, maji yatauzima moto, moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akaenda vile alifika kwa ng'ombe, akaambia ng'ombe nataka nyama. Ng'ombe akamwambia mtafute kamba. Kamba ataifunga ng'ombe. Ng'ombe atayanywa maji, maji yatauzima moto, moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akakimbia akafikia kamba. Akaongea na kamba, kamba ikamwambia tafuta panya. Panya ataikata kamba, kamba itamfunga ng'ombe, ng'ombe atayanywa maji, maji yatauzima moto, moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akaenda akaongelesha panya. Panya akamwangalia na macho mbaya akamwambia mtafute paka. Paka atamkamata panya, panya ataikata kamba, kamba itamfunga ng'ombe, ng'ombe atayanywa maji, maji yatauzima moto, moto utakichoma kisu, kisu kitamchinja kuku, kuku atakuwa nyama. Akaenda kwa paka. Unajua paka? Nyinyi mko na paka?
Mm. Mm.
Inaitwa aje?
Minibus.
Boss.
Min Boss. Sasa alikuwa rafiki ya Min Boss. Akasema kama huyu rafiki yangu kwa hao wote ni paka. Asiponisikiza basi leo sitakula nyama. Unajua alikuwa anatembea hiyo karibu amalize siku, juu aliamka asubuhi. Juu kila mtu alikuwa kando kando. So akaenda kwa paka akamwambia Min Boss, nataka kukula nyama. Min Boss akakooperate akamwambia sasa tufanye aje? Akamwambia nataka umkimbize panya. Akamkimbiza panya. Paka akakooperate akamkimbiza panya, panya akaogopa nitauawa bure, akakimbia akakata kamba. Kamba ikakatika, ng'ombe akaona hapana, wacha nikimbie nikunywe maji. Vile nilikunywa maji, maji akaona yeye sitaki kuisha. Wacha niende niuzime moto. Maji akakimbia akazima moto. Moto ukaona hapana, sitaisha, wacha nichomelee hii kisu. Ikachomelea kisu, kisu kikakuwa sharp. Kisu kikakimbia kikakata kuku. Mama yake vile alikuwa anangojelea. Hey. Akakatakata hiyo kuku akatengeneza ya supu na akatengeneza fry, wakashare na paka yake. Story yangu imeishia hapo. So unajifunza nini hapo kutoka kwa hii story?
Always be patient when you want anything.
When you want anything you need to be patient. Another lesson.
Always If you want anything, never give up.
Wow, that is fine. For me, my lesson is that you should be friends with the cat.
Mini boss.
The patience you need the champion. Umejifunza nini kutoka kwa hiyo story?
To be hardworking and patient.
Nani alikuwa hardworking hapo kwa hiyo story? Huh?
Kwa mimi.
Maria. Yeah. She really tried, by the way. She didn't give up. Sasa umeenda kutafuta panya. Ikata kamba. So anyway guys, hiyo story. Unapenda story yangu? Hebu tuambie hapo kwa comment section. Don't give up.
Mini boss.
Everybody, many people can disappoint you, but you have that one friend who will never disappoint you. Like Mary, the cat didn't disappoint her. Wakasema, I'm going to cooperate with you. Umesema unataka kula nyama?
Mini boss.
Ikasema eh. Wacha hebu nikimbizane na hii panya, ikaamua. So hata what you can be having a chain of many people disappointing you, but there is this one person that you have not gotten. Ukishamfikia ule wa mwisho, atasolve shida zako zote. Are we together? So bye. See you next time.